Hili la Taita Taveta limeorodheshwa na IEBC kwamba kuna takriban vituo 50 ambavyo havitakuwa na mitandao ya moja kwa moja ile ya 3G na 4G. Kwa hivyo ndio maana kuna kwama kwama, lakini naamini tutakuwa tunakuletea picha safi zaidi. Nick Wambua yuko eneo la Kangundo. Nick, wewe mwenyewe umejiandaaje mbali na IEBC na wapiga kura kule kutuletea matangazo haya?
Naam, shukran sana Lofty Matambo. Kwanza kwa ningependa sana kwamba kusema kwamba eneo hili ni eneo ambalo sana linatambulika kama eneo la NASA, lakini kwa sasa hivi watu wanasema kwamba eneo ambalo bila shaka wote wataweza kupata kura, iwe ni Jubilee iwe ni NASA, manake wote wanaamini kwamba yule ambaye ataongoza Kenya ataongoza sote, bali sio makabila tu ambayo kidogo yanahusishwa na vyama hivi. Na hivyo basi, Lofty, niko katika kaunti ya Machakos, eneo bunge la Kangundo ambalo bila shaka tuko hapa. Tumekuwa hapa tangu jana kushughulikia masuala haya, kuangalia ni vipi ambavyo Jumanne basi kura zitaweza kupigwa, na tumezungumza bila shaka jana tulikuwepo na gavana Alfred Mutua ambaye alizuru maeneo bunge yote 8 katika kaunti ya Machakos, bila shaka akijaribu kujipigia debe pamoja na pia na mpinzani wake Wavinya Ndeti ambaye bila shaka alikuwa eneo hili na bila shaka akaweza kukutana na watu kadha wa kadha akiuza sera zake katika hatua za lala salama. Hivyo basi Lofty, eneo bunge hili basi bila shaka kaunti ya Machakos ikiwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 1 na wale ambao wamerejista kupiga kura ni watu 620,000, basi 20,000. Basi Lofty, tunasubiri, tunaamini kwamba Jumanne basi itakuwa ni siku ambayo hao wote watajitokeza, maanake wale wengi tumezungumza nao wameonyesha kwamba ama wameweza kusema kwamba Jumanne itakuwa ni siku ya ndovu kumla mwanawe, ambapo bila shaka watajitokeza wote wakisema kwamba kwa idadi nzuri tu watajitokeza kupiga kura. Lakini Lofty, kwanza kidogo tu tupate hisia za watu kadhaa ama watu wachache tu kutujulisha ni vipi wanahisi vipi kwamba ama matayarisho yako uchaguzi huu yatakuwa ni yapi Jumanne tu, tungoje nini tusubiri tuone itakuwaje. Lofty, nakupeleka kidogo tu kwa wachache ambao bila shaka tutazungumza nao, bila shaka tusikie ni vipi. Dadi, waitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Kioko Masai.
Naam. Wewe kama mkaji wa eneo bunge hili la Kangundo, unahisi vipi ama unajisikiaje kwamba uchaguzi wa Jumanne utakuwa wa amani na labda matarajio yenu ni yepi kutoka kwa tume ya IEBC?
Tumanini wa huko Kangundo, mambo ni mazuri sana, tuko na amani sana, piga kura mzuri.
Na mko tayari kupiga kura kweli? Maanake inasemekana kwamba watu wengi mara nyingi hawajitokezi, kuna pia uoga kwamba labda huenda hakutakuwa na amani.
Amani iko Kangundo.
Na je, ujumbe wako ni upi? Ungependa kuambia Wakenya nini, Wakenya ambao bila shaka ni wapiga kura wenzako?
Waambia amani iwe kwa Kenya.
Lofty, na kupeleka kwa wengine bado tusikie hisia zao ni zipi. Dadi, waitwa nani jina lako? Angependa kuzungumza. Wewe waitwa nani dadi?
Charles Mutua.
Waitwa?
Mutua.
Mutua. Naam, hisia zako ni zipi kuhusiana na uchaguzi huu wa mwaka 2017? Matamshi mengi yametolewa kwamba labda Wakenya wengi hawaamini IEBC. Unaamini kwamba IEBC itaweza kuendesha uchaguzi huu kwa njia ambayo inafaa?
Kwa hakika. Na.
Shukran sana Lofty. Kwa hivyo basi ningependa pia kumpata mwingine hapa nitupate hisia zake. Dadi, waitwa nani?
Kwa jina naitwa Daniel Singano na mimi ni mkaaji wa hapa Kangundo. Ward yangu ni Central Ward. Kura napigia Social Hall.
Na kuna uchaguzi wa mwaka 2017 tofauti na mwaka 2013. Je, waona tofauti kwa wapi chaguzi hizi labda katika kaunti ya Machakos? Wewe watarajia nini kutoka kwa viongozi ambao watachaguliwa?
Hasa kulingana na manifesto zao, tuamini ya kwamba wamejiandaa ya kutosha, na hasa kwa upande wa Machakos wengi tuna Dr. Alfred Mutua, maana tunajua kazi ambazo ametenda.
Na labda ni mambo yapi ambayo mngependa ashughulikiwe sana? Maanake tumekuwa na swala la maji, tumekuwa pia na swala la barabara. Ni mambo yapi ambayo nyinyi mngependa kama wakazi, iwe ni Mutua, iwe ni Wavinya Ndeti ama wengine, watu wengine ambao wanataka uongozi, ni mambo yapi ambayo mnataka mshughulikiwe?
Hasa kwa upande wa mabarabara tungehitaji usafiri ambao unafaa, na pia kwa upande wa maji tungehitaji tuweze kupata maji kwa urahisi.
Shukran sana, shukran sana Lofty.
Kwa sasa tuko hapa eneo bunge hili la Kangundo, na baadaye bila shaka tutakuwa tunazunguka katika maeneo bunge mengine Lofty, kuona ni vipi ambavyo watu wamejitayarisha pamoja na viongozi ili kukutolea taswira kamili. Pia tutaweza pia kuzuru katika kaunti ya Makueni ambapo bila shaka kidogo tutagusia ni yepi ambayo pia wananchi na viongozi wanajitayarisha katika hatua za mwisho kwa kisubiri Jumanne kufika Lofty.
Kabla nikuachilie Nick, nafikiri pengine utufahamishe tu kuna madebe ya kupigia kura. Je, uko na fununu gani kuhusiana naye yanapofaa kupelekwa kufika, mbali na wakazi wapiga kura wenyewe kuwa tayari?
Na Lofty, bila shaka vituo vya kupiga kura ambavyo tunavyo katika kaunti ya Machakos ni 1330 bila shaka, na katika kituo kikuu cha kuhesabu kura kitakuwa Machakos Teachers College, ambapo bila shaka tunaarifiwa kwamba mida ya kesho basi jioni itakuwa tayari, videbe vyote vitakuwa vimefika katika kila kituo katika kaunti ya Machakos. Pia tumearifiwa kwamba usalama umeweza kuimarishwa, hivyo basi kila debe ama debe zote ambazo zitakuwa zinaenda katika maeneo kadhaa kupiga kura yote yatakuwa yamelindwa vizuri. Na pia tunaarifiwa kwamba na maafisa wa usalama kwamba shughuli hii itakuwa imelindwa vizuri sana katika kaunti ya Machakos. Hivyo basi hatutarajii jambo lolote ambalo si la kawaida kuhusiana na usalama. Na hivyo basi Lofty, kidogo mida baadaye leo tutakuwa tunakutana na OCPD wa kaunti ya Machakos bila shaka, ambaye tutazungumza naye atuarifu ni vipi ambavyo wameweza kujitayarisha, ni maafisa ngapi labda wameweka katika kila kituo, atuambie idadi ambao wameweka, idadi kuu ya kubwa zaidi ni wapi na kwa nini wanaweka idadi hiyo katika kila kituo. Pia Lofty, tunasubiri kwamba viongozi hawa tujue ni wapi ambapo wataweza kupiga kura, manake kumekuwa na wale viongozi ambao wamekuwa wakisema kwamba eneo bunge hii katika kaunti ya Machakos bila shaka ni kaunti ambayo kwa sasa ina farasi wawili, lakini hili kwa sasa tunalitupilia mbali, manake kila kiongozi yuko kwenye debe. Na basi tutakuwa tunawafuata viongozi tujue ni wapi ambapo watakuwa wanapiga kura, na ifikapo basi Jumanne tutakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja wakiweza kupiga kura. Lofty.
Shukran sana mwenzangu Nick Wambua akiwa katika eneo bunge la Kangundo pale katika kaunti ya Machakos, ambapo kama tulivyokuarifu utakuwa ni matangazo tunakuletea moja kwa moja kama alivyoarifu, ukiwa firimbi kipenga firimbi tayari kimelia kwa ajili ya uchaguzi huu. Ni wewe tu ingie uwanjani uweze kucheza ngoma yako kwa utaratibu, na tutakuwa tunajiunga vile vile, naamini yuko tayari Raquel Muigai akiwa hapa jijini Nairobi katika maeneo ya Kasarani. Pia tuelezee, kumbuka jijini Nairobi kumekuwa na tetesi za watu kuhama kuelekea nyumbani, wengine wakisema wanaenda kupiga kura, wengine ukiwa na hofu kwamba labda wanakimbia na kura zao kwa ajili ya tetesi za usalama. Raquel, hapo ulipo kukoje kuhusiana na swala hili?
Lofty, hapa ambapo mahali nipo katika eneo makao maalum hapa hivi Kasarani, ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka itakuwa ikipeperusha matokeo ya uchaguzi siku ya Jumanne. Niko hapa lakini ukiweza kutazama nyuma yangu kuna maajenti wa vyama ambao wameweza kukutana hapa ili kuweza kupata tu mawasiliano ama pia kupata mikakati ambayo yatakuwa yamewekwa na tume hiyo ya IEBC katika ili kuhakikisha kuwa uchaguzi wa siku hiyo, siku ya Jumanne, utakuwa wa haki na kweli. Lakini ili tuweze tu kupata vile mambo yanaendelea hapa, niko naye ajenti mmoja hapa ambaye atatueleza jina lake na pia akatueleza ni mawasiliano yepi wameweza kupata hadi wakati walipofika hapa na pia matarajio yao ni gani. Asante sana kwa kujiunga nami. Jina lako tafadhali na pia matarajio yako wakati mliambiwa kuwa mna mkutano hapa.
Mimi majina ni Kennedy Mtonga Kabeba. Nilikuwa natarajia ile tumalize hii maneno ya agent, lakini kwa sasa ile wameleta hizo mabarua, tutakuwa more informed vile tutajaza. Alafu tunaomba hiyo siku ya ile election ikuwe sawa.
Alafu pia mliweza kuwasili hapa wakati upi na pia mmeweza kuzungumza na afisa yoyote kutoka tume ya IEBC?
Wamekuja kama wako late, hatujazungumza, lakini sasa ndio wametueleza lazima tukuwe na appointment letters.
Asante sana. Labda ningepata mwingine, tafadhali uje utueleze jina lako na pia ni mawasiliano gani mmeweza kupata kutoka maafisa wa tume ya IEBC kuhusu mkutano huu ambao ulikuwa mmepanga.
Okay, kwa majina naitwa Daniel Mayaka. Tulifika mapema lakini ule agent tumepata hapo wa IEBC alisema hatungeingia mkutanoni kwa sababu lazima tukue na kitu inaitwa Not, letter of appointment from IEBC and then another letter kutoka kwa party ya kuonyesha wewe ni agent wa huyo mtu ambaye unamsimamia. Failure, kama hauna hizo vitu mbili, hauwezi kuingia kwa hiyo mkutano kwa sababu itakuwa ni kama umekuja tu kupiga rapsha ama kupiga kelele hapa ndani.
Alafu pia ni maajenti kutoka maajenti wa vyama kutoka eneo la Kasarani pekee ama ni Nairobi nzima ambao pia mlikuwa mkutane hapa?
Okay, kwa sasa tujajua vyema, wale naona wengi ni wa hapa tu Kasarani. Lakini unajua Kasarani ilibadilishwa, boundaries zilibadilishwa, lakini nimeangalia pia kuna watu wa Babadogo, that's another constituency. Sasa sijui kama tumewekwa kutoka Nairobi yote ama ni Kasarani na pati ingine nakuja hapa na wengine wataenda kwingine. Yes.
Asante sana. Pia labda ningepata tu mwingine wa mwisho ili akatueleze pia ni gani ameweza kujionea katika tangu ulipofika hapa, ni mawasiliano gani umeweza kupata wewe kama ajenti wa chama?
Mi kwa majina naitwa Jojo Wino na mi ni agent wa NASA, na ile changamoto tumepata hapa, manake watu wa IEBC wamekuja late sana. Sasa hiyo ndio ile changamoto tuko nayo, lakini kwa saizi mambo imeanza kuenda soft cause kuna watu wengine, maajenti wengine wamepata hizo makaratasi zao.
Kwa hivyo una matumaini kuwa mkutano huu baadaye utakuja kufanyika?
Mi naona itanawiri kwa muda mchache.
Asante sana, shukran. Lofty, hayo tu ndio tuko nayo hapa. Ndivyo kunaendelea hapa katika makao maalum ambapo tume ya IEBC itakuwa ikipeperusha matokeo. Lakini hata hivyo pia kulikuwa na fununu kuwa shughuli ya kuweza kupeleka vile makaratasi ya kupigia kura zitakuwa zikipelekwa pia kwa maeneo bunge 17 mjini Nairobi, lakini bado shughuli hiyo haijaweza kung'onanga hapa. Kwa hivyo ikiwa imeweza kuanza, basi Lofty tutaweza kuwafahamisha vilivyo. Lofty.
Na Raquel, kituo hicho cha Kasarani ni muhimu sana kwa shughuli hii ya kupeperusha, kupokea matangazo kwa njia ya kielektroniki kuhusiana na sheria za mwaka 2017 hizi za uchaguzi, na labda pengine mbali na hawa maajenti kuwa tayari kuhakikisha kwamba wako na barua kutoka kwa chama, kutoka kwa IEBC, IEBC yenyewe pengine umepata fununu kwamba wamekiandaaje kile kituo kuhusiana na mitambo, mtandao na vitu kama vile. Raquel.
Kutokana na vile nimeweza kuona ama pia vile nimeweza kuzunguka na pia kutazama kuwa matayarisho yao vile ilivyo, pia kuna hali ya usalama iko kabambe mno, kwa vile tumeweza pia kukutana na maaskari ama maafisa wa polisi ambao wameweza kuweza kuhakikisha kuwa usalama hapo umehakikishwa na kuweza kuondoa watu wote kuweza kupatikana katika eneo hili. Lakini kutokana na vile hali ilivyo wakati huu ama katika eneo hili ni kuwa inaonekana kuwa mambo yako shwari na tume huru, tume ya IEBC imeweza kujiandaa vilivyo. Kwa hivyo tunatumai ya kuwa siku ya uchaguzi itakuwa tu ni kuweza yale tu itakuwa yakitokea ni kuonekana, kuonyesha tu vile tume hiyo itakuwa imejiandaa katika uchaguzi huu. Lofty.
Na shukran sana Raquel. Ni ripota wetu yule binti Raquel Muigai akiwa katika kituo cha kuhesabu kupeperusha kura pale Kasarani kutuelezea jinsi kilivyoandaliwa, vile vile maajenti wakipata mafunzo ya lala salama. Moja kwa moja hadi kule Kirinyaga ambapo twaungana na ripota wetu mwingine Murimi Mwangi akituelezea maandalizi hasa ya mwigo kuhusiana na kura hizi. Murimi, pengine tufahamishe hadi sasa maandalizi haya yako namna gani pale Kirinyaga?
Mwenzangu Lofty Matambo. Katika kaunti ya Kirinyaga, bashasha ipo miongoni mwa wenyeji ambao wanatarajia kushiriki katika shughuli hii siku hii muhimu ya uchaguzi wa Agosti 8, na hapa ni katika kituo kikuu cha matayarisho haya ambayo yatakuwa yakiendelea mpaka kufikia siku ya uchaguzi wenyewe hapa katika Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga. Na hapa niko na afisa msimamizi wa shughuli hiyo katika kaunti nzima ya Kirinyaga. Yuko hapa Samuel Saki, na ataweza kutuelezea jinsi watakuwa wakisambaza hizi stakabadhi za uchaguzi, manake ni muhimu sana kufikia siku hiyo ya uchaguzi. Mwenzangu, shukrani sana kwa kuungana nasi. Naona stakabadhi tofauti, naomba tuelezee hii ni ya nini na hiyo pengine hiyo nyeusi ni ya kazi gani? Tuelezee tu kwa kifupi tu Angazia hizi.
Asante sana, ningependa tu kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha. Mahali tulipo ni kituo cha kujumuisha kura ya eneo bunge la Kirinyaga Central, na kituo hiki kina polling station 140, na jinsi ambavyo mnavyoona sasa, haya ni matayarisho kwa sababu ya kesho. Vifaa ambayo tunaona zitatoka hapa kesho zikienda kwa polling stations. Kwa hivyo hii black box tunatumia kubeba non-strategic materials. Hizi tu ni vitu kama kalamu, ni vitu kama bahasha, mataa.
Labda unaweza kutuonesha kwa karibu ndo tuweze kuziona.
Sawa. Hii ni bahasha ambayo itatumika kuweka some of the statutory forms, na tuna taa hapa ambayo tutatumia kwa sababu ya mwangaza kwenye vituo, na tuna hivi vya kufunga zile ballot boxes, hizi tunaita seals. So hapa napo tuna ile tunaita strategic material, the ballot boxes zote sita. Hii itakuwa ni ya county woman member to the National Assembly. Hii ingine itakuwa ni ya MCA, hii itakuwa ni ya senator, hii itakuwa ni ya governor, hii itakuwa ni ya president, na hii itakuwa ni ya member of parliament.
Na labda kwa Wakenya ambao wanakutizama kwa saa hizi, kituo kinafunguliwa saa ngapi? Wanafaa kufika pale saa ngapi na wanafaa kuondoka saa ngapi?
Kituo kitafunguliwa saa 12 asubuhi na kitafungwa rasmi saa 11. Ndio.
Na labda nini kitakuwa kikifanyika hapa? Maanake uchaguzi utakuwa ukifanyika kwenye vituo vya kupigia kura huko mashinani. Nini kitakuwa kikifanyika hapa wakati huo?
Basi kuanzia kesho vifaa ambavyo tunaona hapa ni vya kupigia kura vitaenda kwenye hivyo vituo vya kupigia kura. Na hapa itabadilika kuwa sasa mahali pa kujumuisha kura kutoka hii eneo bunge ambayo itakuwa ni ya Kirinyaga Central.
Na unajua tukiingia hapa kuna hizi kamba ambazo kirasmi lazima tungevaa tukiingia hapa. Ikifika hiyo siku ya uchaguzi, nani anaruhusiwa kuingia hapa, nani haruhusiwi?
Basi wale ambao wanaruhusiwa kuingia hapa na lazima wawe na hizo stakabadhi ambazo zinahitajika ni maafisa wa IEBC na wale mawakala ama agents wale ambao ni wa parties, media na observers na commissioners na watu wa security, lakini wote lazima wawe na vibali vya kuingia. Ndio.
Na ni watu wangapi kwa mfano iwapo nawania urais ama ubunge wa eneo hili, naruhusiwa kuleta watu wangapi hapa?
Sasa tunaleta wale agents kulingana na vyama, lakini kama kwa njia moja au nyingine tume imekubali ya kuwa unaweza lete kama mgombezi agents wako pia, lakini cha muhimu zaidi ni tukiwa na agents ambayo ni wa vyama. Kwa hivyo, kwa wale ambayo ni wagombea uhuru ama ile independent candidates, hawa wanakuja na agents wao.
Na kuna shughuli inaendelea pale nyuma, sijui kwa kifupi tu unaweza kutuelezea labda nini ambacho wanakifanya, wao ni kina nani? Naona wako na hizo na hayo mavazi ya IEBC, labda unaweza kutuelezea labda wanafanya nini?
Basi wale ambao unaona pale wanaweka vifaa ambavyo bado hazijaingia kwa masanduku haya, ili masanduku haya kesho yawe tayari kwa kutawanywa kwenda kwa sehemu mbalimbali za vituo ambayo ziko katika eneo hili. Ndio.
Na shukrani sana mwenzangu. Na kama unavyojua Lofty, ni kwamba uchaguzi huu utakuwa na umuhimu sana kwa taifa la Kenya na kwa sehemu ya teknolojia itakuwa na umuhimu sana, na tutazungumza na mwenzake hapa ambaye anashughulika sana na hizo sehemu za teknolojia, na labda nitaomba tufike mahala naona hizo simu na teknolojia zingine ndo aweze kutuelezea ni zipi hizo, labda kwa Wakenya ambao watakuwa wakipiga kura na labda wataweza kupata vipi matokeo ifikapo jioni, labda wakishakamilisha shughuli hiyo katika vituo vya kupigia kura. Na shukran sana Dominic Le Parmirai. Shukran sana. Labda tuelezee, tunaona teknolojia tofauti, naona simu, naona zile tablets, kazi yake ni gani na labda zitaweza kusambazwa vipi kufika kwa kaunti?
Yes. Hizi ni Kenya Integrated Election Management Systems. These are the kits ambayo tutatumia ku identify voters. Kama hapa kwa constituency yangu ya Kirinyaga Central niko na
Labda angalia kamera.
yeah. Kama hapa kwa Kirinyaga Central niko na 140 na pia bado niko na zingine sita za ziada.
Labda unaweza chukua moja kutuonesha kazi yake ni ipi, labda kwa kifupi tu.
Kama waonavyo, hiki hutumiwa ku identify voters. Wapiga kura wanakuja, wanaweka kidole hapa, then data yao inaonekana kwa screen, then mashini ina tick kwamba mtu amekuwa identified, positively identified, na huyo mtu anaweza endelea kupiga kwenda kupatiwa ballot papers 6 na aenda apige kura.
Na hii nyingine umeiacha hapa chini ndio nini hii? Labda tuweze kufahamu, manake Wakenya pia wauliza.
Hii ni power bank, hii ni power bank iko na moto na inaweza kaa kwa masaa 6. Na hii KMS pia inaweza kaa masaa 6. Kwa hivyo tunaanza kuanza kutumia hii moto ikielekea kwa kidogo, ndio tunakuja kuweka hii, ndio sasa itumike iweze kuongezea hiyo moto. Naweza ona sasa inaweza sasa kuwekwa hivi, ndio sasa iweze kuendelea kuwa na moto. Na kama uonavyo sasa tunafanya ile charging, na karibu tumecharge yote, karibu zote ziko tayari kwenda nyanjani huko kwa kazi.
Wacha tufanye hesabu, kituo kinafunguliwa saa ngapi? Wapiga kura watapiga kura kufikia saa ngapi? Na hiki kifaa kitahitajika mpaka saa ngapi hivi?
Hii kifaa, kituo inafunguliwa saa 11:30 ya asubuhi. Saa hiyo tunafanya ile inaitwa network test scan. We scan the network, ambaye ni mahali gani tunaweza kuwa na ni network gani, kwa sababu hapa tuko na Orange, sim card ya Orange, na tuko pia na Safaricom. So ukifanya hiyo scanning saa 1 unaweza kujua kwamba ni Safaricom ndio iko strong. Then sasa hapo una pick kutoka hapo dakika zingine 15 unapanga, una brief agents, una brief our clerks, our staff. Then election voting inaanza saa 12 kamili. Ukiscan hii mashine inaweza scan code ya hiyo polling station, inaweza kuandika kwamba station now open. Watu wanaendelea kupiga kura mpaka saa 11 ya jioni. Then kutoka hapo station inafungwa. Tunaanza kuhesabu kura ya rais. Tunatarajia by kabla saa 1 tumemaliza. Na kutoka hapo tunaenda kwa system nyingine inaitwa RTS, Result Transmission Systems. Hiyo Result Transmission System tuna scan code yake, tunaweka hiyo matokeo ya hiyo kura tulihesabu, tunaweka moja kwa moja. Tukimaliza hiyo form 34 tuna scan. Tukiscan hiyo form 34 inatuma pamoja. Kwa hivyo hiyo scanned copy na ile tuliweka manual input ile tuliweza kuweka. Kwa hivyo sasa kutoka hapo tunaweza tuma na inaanguka hapa kwa tallying center yangu. Hapa ndio itakuwa tallying center ya hapa Kirinyaga Central, na at the same time pia inatupa huko Nairobi. Kwa hivyo sasa hata watu wako Nairobi wataona. So kama wanavyo tumejitayarisha kabisa.
Na niulize, kwa kila kituo cha kupigia kura kuna vifaa vingapi kama hivi? Maanake hiki kinaweza feli ikifika wakati wa uchaguzi, kuna kingine cha kusaidia iwapo hiki kitakosa kufanya kazi?
Kama nimesema, hizi kila kituo iko na chake, but tuko na zingine 4 ambaye zinakaa hapa kwa tallying center standby, na pia tuko na magari standby ya hiyo kazi. Tukiambua moja imefeli, tuna replace mara moja, ni kukimbia huko na kureplace hii. Kuna SD card, sijui kama naweza kukuonyesha. Sasa kuna vijana tuko nao hapa wa IT, constituency ICT. Kazi yao ni kwenda na kutoa hii na kuweka hiyo SD card ya hiyo polling station.
Na labda niulize, naona ni kama iko na kazi ya hii kamba iko hapa ni ipi?
Yeah, ni kusema tu sio usiingie huko, it's a red spot. So it can only be the only person who can go there is constituency ICT clerk who is in charge of that, who has been trained on troubleshooting and all other things. So ni yeye peke yake ndio ataweza fanya hiyo kazi. Kwa hivyo yeah.
Naam, shukrani sana kwa wakati wako. Tutazidi kuzungumza siku inavyosonga. Ni afisa msimamizi wa sehemu ya teknolojia katika uchaguzi huu, manake una umuhimu sana kwa taifa nzima na katika eneo hili la Kirinyaga Central katika kaunti ya Kirinyaga, ambako tutakuwa tukizidi kuzungumza nao na kupata taarifa zaidi kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi. Kwako tena studioni Lofty.
Naam, shukran sana. Ni Murimi Mwangi yule ambaye ametuletea uketo kweli wa hali ilivyo, mfumo ulivyo pale wa mitambo ile Katika kudadisi kwake unaweza kisia kwamba anatamani kuacha hii kazi ya utangazaji aingie katika shughuli hii nzima ya elimu ya teknolojia. Asante sana Murimi Mwangi, na vile vile tutarudi hapa Nairobi hivi sasa tuweze kujiunga na ripota wetu mwingine ambaye ni George Mwaringa akiwa katika eneo la Umoja katika kanisa la Deliverance Church ambapo tunatarajia Uhuru Kenyatta kuwa ashafika pale ili labda kufanya sala za mwisho katika hali ya kutafuta kura kwa njia za lala salama. George, iwapo unanipata?
Asante sana mwenzangu Lofty Matambo Studio. Bila shaka tuko katika kanisa la Umoja Deliverance katika eneo bunge la Embakasi Magharibi, yani Embakasi West, ambapo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto na mama na mkewe Ruto ambaye ni Bi Rachel Ruto wamewasili katika kanisa hili, na waliwasili mapema mwendo wa karibu dakika nusu saa zilizopita, na rais aliweza kuhutubia waliohudhuria ambao ni waumini katika kanisa hili. Na kwa vile unafahamu vyema kuwa kampeni zilifungwa rasmi hapo jana, tulikuwa tunatarajia labda ataweza kuomba kura, lakini hilo halikufanyika, kwani rais amehimiza wananchi wadumishe amani, akawaambia utakapo shiriki uchaguzi mkuu kesho kutwa, ukipiga kura yako nenda nyumbani kamwongeleshe mwenzako ama jirani kama kawaida, kusiwe na vurugu. Kwa hivyo ujumbe mkuu ambao ameweza kuwasilisha hapa kanisani ni kuwa watu waweze kudumisha amani na wapige kura tu kwa amani. Hajaomba kura kwani itazingatiwa kuwa kampeni zilifungwa rasmi hapo jana. Kwa hivi sasa yuko katika kanisa hili la Umoja Deliverance, kisha ataelekea katika kanisa la Jesus Winners Chapel lililoko Roysambu, ambapo tunatarajia pia ataweza kuhutubia waumini watakao wamejiunga pale, wamekusanyika kusikiza maneno yake rais ama kusikiza tu ujumbe wake rais. Tunatarajia kuwa pia labda naibu wake William Ruto ataweza kuzungumza, bado hajazungumza. Hivi sasa ibada inaendelea na tunatarajia kuwa labda Ruto ataweza kuongea, lakini hivi sasa ibada inaendelea kama kawaida na tutazidi kukujuza mambo yanavyoendelea hapa kanisani iwapo rais atazungumza tena ama pia Ruto, na pia tutakapoenda katika kanisa la Jesus Winners Chapel lililoko Roysambu. Kwako Lofty.
Shukran sana mwenzangu George, asante kwa taarifa hiyo nzuri kabisa. Tutakuwa tunawafuata hawa wagombezi unyo unyo hadi kule Roysambu pia tujue kunaendeleaje. Si kwamba rais hataki kura, lakini anafuata sheria, maanake kampeni zimeisha. Shukran sana, nitachukua pumziko hapo, lakini kumbuka kama unavyoona pale katika runinga yako kipenga kimelia.